Kaka. Basi akawa anaongea sana, oh, sijui nimemkumbuka, sijui unajua. Ah, mimi nikamwambia sio kweli Matilda alivyokusumbua kaka kipindi kile, mimi sikumpa namba. Mimi nikamwambia tunawakaribisha.
Unajua shida ni nini? Watu wa kike wanakutukatia sana tamaa. Wewe mwenyewe unaelewa ile life kipindi kile. Angejitahidi kuwa mvumilivu, angekuwa anakula matunda sasa hivi. Lakini tamaa zao za kutaka maisha mazuri kwa wepesi. Ndio hivyo.
Yeah, of course.
Sasa lakini all in all hatuwezi kulaumu sana. Juu kila kitu kiko planned, eh? Yeah, na but wewe mwenyewe shemeji huja expect kama dada kuja kwangu.
Eh, kaka, imetokea tu.
Eh?
Mimi nachompendea huyu kibonge wangu kwa smart kichwani tu. Yaani mimi mwanamke akiwa yupo smart kichwani, mi uzuri sijui uwe wa kawaida sijui uwe mbovu hapa.
Yeah, of course hivyo ndio vitu ambavyo wanaume tunavizingatia, ila pia Tonny, kuna swala moja pia hapa
Mm. Mm.
nikitaja ulifahamu, japo ni zito kidogo.
Swali gani? Mm.
Shemeji alikuja.
Shem, karibu.
Asante shem za hapa.
Salama.
Ah, mi niko na rafiki yangu bwana, napiga stori mbili tatu, ananikumbusha mambo ya zamani.
Nilikuwa namwambia huyu bwana, mimi nilikuwa mcheza mpira hatari, watu wanitegemea.
Yeah, yes, yes.
Amini.
Tonny, ai, bana Tonny alikuwa namba 10 wetu tegemezi huyu bana ise. Tonny alikuwa balaa. Eh, ah, ah.
Ah, kaka mimi kujijaza sasa.
Tonny, naongopa.
Hapana bwana, kaka mimi kwa mokota mipira.
Ah, Tonny, wewe unajua shida wewe haukuwa serious. Mimi nakwambia ukweli, laiti kama ungekaza.
Mm.
Ah, usingekuwa haya mambo sio ku na window sio kunini ma laptop yenu makompa. Shehe kule ungepiga hela kuliko hata hiyo sasa hivi. Sasa hivi ungekuwa
Wewe unacheza mpira wote?
Mm.
Ah, mimi sikuwa hivyo ila yeye sasa. Ah, sema ndo hivyo ndo maisha, lakini unajua kuna wakati maisha yanakupeleka kule ambako wewe mwenyewe hujataraji eh.
Kweli.
Ya kikubwa ni kumshukuru Mungu, riziki inapatikana, basi maisha yanaendelea.
Sure.
Mm.
Sasa kaka, ngoja huyu atuangalizie chochote. Babe, tuangalizie basi chochote hapa. Unajua hata mgeni amekuja hapa hajapata chochote.
Ah, sasa.
Ah.
Kaka ninavyojitahidi. Alikuwa mwembamba, angalia nyama ile.
Naona naona licha ya hivyo naona hata baadhi ya mafanikio shee ya kuwa na mwanamke ndani. Najua kwa bachelor nako.
Tumetoka mbali sana, yaani ni Mungu tu kikweli, tunashukuru sana.
Ah.
Mimi huyu mwanamke kaka, nimekuwa naye nalala chini, sina chochote, lakini ona, alhamdulillah, tumshukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Lakini sio mbaya, maisha yanaendelea.
Nimesikia mgeni sana kule, sasa sijajua kama umeelewa situation yako.
Sijamwelezea, lakini mafikirio yangu ilikuwa nimwelezee shemeji. Labda nikwambie hivi, uzito wa hili swala ni pale Tonny atakapoona zile dawa kule ndani pasi na wewe kumwambia ukweli, nadhani itakuwaje?
Hapana Shem, usimwambie. Yaani mimi nitatafuta alternative way yoyote ile ya kumwambia, lakini usije ukamwambia wewe.
Labda nikwambie kitu shemeji. Tonny ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Namjua Tonny vizuri sana. Mimi nilifikiria nimwite Tonny ofisini. Sawa. Nikae naye nizungumze naye kwa kina zaidi. Kisha nimpime afya yake nijue Tonny ana hali gani. Halafu utajua sawa. Kwa sababu tukiendelea kuificha Tonny, sawa, wewe unajua shida maana yeye hajui. Vipi siku akihitaji tendo asitumia damu? Huoni ni vyema ajue ili wote mpate kujua, mchukue tahadhari.
Sawa, mimi nitamwambia mimi.
Basi sawa, mimi acha niwaache niwahi nyumbani.
Sawa Shem, karibu.
Na asante.
Salome, haiwezekani. Umebadilika ghafla. Shida ni nini? Nashindwa kukuelewa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Ni mara ya tatu unajinyima ujumba. Salome, nataka uniambie kuna kitu gani ambacho unanificha mimi sikifahamu? Kwa hiyo hauwezi kuniambia, si ndio?
Hapana.
Ila ni nini? Unataka kuniambia mimi haja zangu nikizi wapi? Hivi mimi nikuulize kitu kimoja tu, ningekuwa nakuchita unajisikiaje? Vibaya, si ndio? Kuna wanawake wanajiuza na uwezo wa kwenda kununua nikakidhi haja zao, lakini kwa nini nakuheshimu? Kwa nini nakuthamini? Ni kwa sababu wewe ni mke wangu. Ni haki yangu kupata tendo muda wowote ule. Hii sio kawaida. Nimevumilia, nimechoka. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, Salome, usiponiambia ukweli leo nitakubaka. Yaani nitakubaka. Hivyo unatambua kama mimi ninajichua? Unafahamu hicho kitu? Ah, kumbe ulikuwa unafahamu na unaniacha niendelee kujichua.
Nilikuwa lakini sikuwa sipendi.
Ah, no, no. Hakuna mwanaume yoyote ambaye atakayekubali kujichua wakati wanawake wapo wengi.
Sitaki kupata matatizo kama ya kwangu.
Matatizo gani ambayo unaongelea Salome? Niambie nikuelewe, matatizo gani?
Siku niliondoka hapa, natembea huko njiani,
Mtu gani unakutana naye? Endelea, nakusikia, endelea.
nikakutana na mtu.
Mtu ni mtu gani?
Na usinifikirie vibaya.
Sawa, mtu gani?
Nilikutana na Joni.
Salome. Joni. Salome Joni. Kwa hiyo bado mnawasiliana, si ndio?
Niambie ukweli, nini kikaendelea?
Alinichukua kwenye gari lake tukaenda sehemu kukaa.
Kwa hiyo ukaamua kupanda na gari Salome.
Na usinifikirie vibaya.
Ongea, nakusikia. Salome wa nini? Kwa hiyo John ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu.
Hapana, sio hivyo.
John ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu. Una familia na hata ulikuwa na uwezo wa kwenda nyumbani kwetu. Kwa hiyo ukaona ukae na John, anakupa faraja sana. Salome, nini ambacho kinaendelea?
Chochote nijibaka. Nisamehe. Ndio maana siku zote utakuwa unaniomba, nilikuwa sitaki kwa sababu jana ni mwathirika. Nenda hospitali kuhakikisha nimeathirika.
Salome, Salome, kwa hiyo unataka kuniambia Salome? Salome, so unataka kuniambia wewe umeathirika vipi? Mimi pia si nitakuwa nimeathirika? Salome, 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 unafahamu tuna malengo mengi, hata nusu, hata theluthi hatujaitimiza. Salome, nimesacrifice maisha yangu muda mrefu ajili yako. Kwa nini upo mwanamke ambaye siku zote nilimsopea? So unataka kuniambia hii miaka yote ambayo mimi nimeitumia kwa ajili yako ulikuwa unipendi? Ulikuwa haunipendi?
Hapana, sio hivyo.
Salome,
Ndio maana nilikuwa sitaki kukutana na wewe kimwili, sitaki kuwa kama mimi. Nilifanya yote hivi nikulinda wewe.
Wewe hata watu wa msaliti bado naona haitoshi. Wewe hata kuitwa muongo bado haitoshi. Hata shetani hawezi kuwa mteja wako. Salome ameharibu kila kitu. Wewe ni muuaji.
Hapana,
No, nimekuja kugundua wewe ulikuwa unipendi miaka yote, na ndio maana mara zote ulikuwa ukitafuta John.
hapana, sio hivyo unavyofikiria.
Unajua muda ambao nimeutumia kuhusu wewe, nini ambacho sasa umekivuna? Nini ambacho umefaidika nacho? Mara ngapi mimi ninakukosea? Mara ngapi unanikosea? Lakini sikuwahi kufikiria hata siku moja kumtafuta mtu wangu ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Salome, Salome,
Naomba msamehe. Ndio maana siku zote nilikuwa nakunyima, nilikuwa sitaki uwe kama mimi.
Sio rahisi kama unavyoongea.
Naomba nisamehe.
Usiniguse.
Naomba nisamehe. Naomba nisamehe.
Niache.
Salome,
Yes.
ulishawahi kupima awali?
Sikumbuki.
Sena.
Ndio.
Sawa. Vipi matokeo majibu yako hajaathirika? Ni hatua gani utachukua?
Nitajitahidi kujilinda ili nisipate maambukizi.
Napo kitu cha msingi kwenye maisha ni kujilinda na afya ndio msingi mkubwa wa maisha ya mwanadamu. Unajua ya na kuna vitu vichache tu vya kuzingatia kama nilivyoambia awali. Na vipi ikatokea anakuuliza tu kwa sababu ni vitu vya kawaida, kwa hiyo wala isikutishe. Sawa.
Nitajilinda ili nisiwaambukize mwenzangu.
Si jambo la kutisha, sawa, ila nimekuuliza tu kwa sababu sisi huwa tuna majibu ya aina tatu, sawa.
Ndio.
Tuna majibu ya endapo mgonjwa ameathirika, sawa, ama mgonjwa hajaathirika, lakini pia kuna majibu ya tatu kitaalam tunaita valid. Tunaweza kufanyia vipimo, lakini huenda kile kipimo kikawa kime expire, na ndio maana mara zote huwa tuna majibu ya aina tatu ili kusudi kumhakikishia mgonjwa kulingana na majibu yake. Sawa.
Sawa.
Na ndio maana nikakuuliza vipi katokea haujaathirika ama vipi katokea umeathirika. Majibu yako yote mawili ni mazuri. Sawa. Kwa sababu hata ikatokea leo hii kwa bahati mbaya umeathirika, si changamoto ya hivyo fanya wewe labda ukateteleka kimaisha na nini, no, ni vitu vya kawaida, sawa. Inabidi pia upokee kwa moyo mmoja, kwa sababu maisha ni lazima yaendelee. Kupitia kipindi cha
Niliathirika.
Kwa mapenzi na kusifia we, mwenzako siwezi kuwa mbali nawe, ukiniacha nitajifia we.
Oh, lazizi moyoni mwako nimetulia we. Sema unapenda burudani gani, niko tayari kukupatia.
Mwenzako baby nalipenda soka na wasotupenda tukome, kwako napata radha burudani, napewa nafasi ya Pacome.
Basi baby usijali, simu vocha tuposti status watuone,